Leo kwenye Batani niko na Rachel, moja kati ya wadau ambao kwenye kiwanda cha fashion kama kapitapita hivi, lakini sio kesi wala sio dawa. Hii inaitwa Batani. Crown TV ndio sehemu pekee ambayo unatutazama na kutusikiza pia. Tunafurahi kuliko furaha zingine zote, kwa sababu stori zinazopigwa hapa haziwezi kupigwa sehemu nyingine yoyote ile. Lakini pia unaweza ukatupata kwenye kurasa zetu za Instagram. Kama unataka location kama hii, unafanya kama unatembea kwenye kurasa zao za kijamii, unaandika Rola Real Estate, alafu unaweza kupata kama hii na vyumba vinne. Ina bei yake pia, kuna vyumba viwili, chumba kimoja, noma kabisa, vyote unapata, si ndio? Uko poa lakini shemeji anasemaje?
Niko poa. Yupo hana usemi.
Tunakaribia kwenye ndoa au?
Yeah, soon.
Mahali nini? Tuone kwanza pete hujavalishwa bado.
Bado, bado, yeah.
Sasa kwa nini anachelewa mtoto mzuri kama yeye alafu anakuwa anachelewa kuku engage? Aoni kama kuna watu wengine wanaweza kama overtake wakachukua mali wakaenda nayo.
Hapana, kuna mipango tu bado hajakamilisha, ila akikamilisha soon, yeah, ananioa.
Okay. Mimi nimekuona kwenye modo ya kupromote sana nguo, maduka ya nguo, bidhaa za kwenye nguo, za kwenye maduka kama hivyo. Kule kuna hela sana kuliko kuwa video vixen, kuwa modo wa majukwaani, kule kuna hela sana.
Yeah, kuna hela ukiwa ni mwaminifu, ukiwa ambaye ni muda ambao una heshima.
Okay.
Yaani bosi wako anapokuhitaji, uwepo kwa wakati, ufanye naye kazi vizuri na uwe comfortable. Yeah.
Okay.
Ukiwa hivyo na maana next time akipata tena issue nyingine lazima akucheke, lakini ukiwa na mambo mengi hawezi akakuita.
Yupi ambaye ulianza kufanya naye kazi? Ulifanya naye kwa muda gani?
Nimefanya naye ilikuwa ni tunaenda tunashuti kwa siku za kushuti nguo labda tofauti tofauti, labda pea 20.
Du.
Yeah, kwa yani mkienda leo mnashuti nguo tofauti tofauti, tena mnaitwa next time hivyo. Kwa hiyo nimefanya naye kazi kama mwezi mzima.
Na hiyo ilikuwa mwaka gani? Mwaka huu, mwaka jana?
Nilikuwa ni mwaka jana.
Okay.
Yeah.
Na alijuaje sasa kama wewe unafaa kuwa kwenye hizo modo za nguo zake? Alikupataje?
Alitangaza Instagram kwamba anahitaji wadada ambao wanaweza wakatangaza nguo warembo, tukatuma picha, tulikuwa wengi but bahati ikaniangukia mimi na wenzangu kadhaa, tukaenda kufanya.
Okay.
Alivyoona kazi zangu pia nikafanya naye kazi.
Hujawahi kukutana na changamoto yoyote wakati unafanya hizo kazi?
Changamoto ipo, hamna kazi rahisi kiukweli. Changamoto kuna kuchoka, yani unajua issue ya kuvaa nguo unabadilisha, eka pozi hili, eka pozi lile. Zipo changamoto lakini nashukuru nimekutana na mabosi wazuri, sio hawana mambo mengi, anakulipa hela yako kwa wakati, sijui niweke vipi, anakufanya kama ndugu yake, yani hakuchukulii kama mfanyakazi. Wana upendo, yani ukienda nao location, utaulizwa umekula, umefanya nini, hata kama mlikuwa mmekubaliana kiasi hiki, utashangaa na kuongezea kiasi kingine. Kwa hiyo ni watu wazuri sana.
Okay. Okay, noma sana. Nani alikulipa vizuri ukaona da huyu yani huyu anajali kweli yani. Mpunga mbona mwingi?
Uongo mbaya ni ambao walinilipa vizuri ni Shivari.
Okay.
Ya wana upendo, ni watu wazuri sana yani. Walinilipa vizuri. Yani ni ile labda umekubaliana kitu labda 500,000, ukienda kufanya naye kazi atakuongezea 200,000. Yeah, kwa wako vizuri, wako vizuri.
Noma sana. Noma sana. Kwa hiyo baada ya kufanya zile kazi kuna deals nyingine ulipata au ndo zimeishia pale pale?
Yeah, nilifanya pia kazi na mdada mmoja anaitwa ni muuzaji nguo za kike. Ila nguo zake zenyewe zina good quality sana. Yeah, ndo nafanya naye kazi mpaka saizi.
Okay.
Na yeye yuko vizuri, ni mpambanaji, hana mbambamba. Yani kwenye swala la malipo mkikubaliana hiki kweli atakulipa hivyo hivyo. Ana upendo pia.
Mpenzi wako anakusupport kwa kiwango gani kwenye hizo mbanga zako ambazo anafanya?
Ni kijana ambaye yani sio mtu ambaye ukimwambia kitu ataanza kusema acha au nini, atakwambia okay do. Yeah, ananisupport yeye kunitia moyo, fanya unaweza, baby hapa kuna kitu umefanya ila sijapenda ulivyorembua kidogo hivyo.
Kwa hiyo wananisapoti mawazo, kunitia moyo, unaweza, vitu kama hivyo.
Kwa hiyo usilembue sana, lembua kidogo.
Ya hapa naona hapa punguza kitambi, hapa nini, ya vitu kama hivyo.
No, noma sana, noma sana. Wewe unafanya kwenye kazi, unafanya modeling kwenye maduka ya wenzio. Hujawahi kutamani na wewe umiliki la kwako ili uweze kufanya kwenye mbanga zako mwenyewe?
Natamani na hizo ndoto zipo, lakini kabla hujafikia ndoto zako lazima uwaso kwanza. Lazima ujue soko la nguo linahitaji nini, lina changamoto gani, nifanye nini. So huwezi tu kukurupuka kwamba nimepewa mtaji au nimepata mtaji niende kufungua duka la nguo. Lazima ujue nguo linahitaji nini. Ili duka ninalofungua nitapata wapi machimbo ya bei rahisi ya kupata hizo nguo. Watu ninaotaka wanichangie ni watu wa aina gani, wanataka nguo zipi. Kwa hiyo ukikurupuka kwenda kwenye biashara ya nguo na haujui vitu vyake, lazima utafeli. Utashangaa mtu kafungua duka leo, kesho limekufa. Kwa hiyo lazima ujijenge, uwe na wateja wako, watu wakuamini. Mfano okay, hana mambo mengi, kwa hiyo huwezi tu kukurupuka. Kwa hiyo lazima ujijenge, ujue unataka nini kwa wakati gani. Kwa ule wakati ukifika na wewe utafanya chako.
Ah, okay. Noma sana. Kwa mfano wakati unatarajia sasa kufungua duka, shemeji lazima support kwenye kiwango kikubwa.
Hapana, unajua kuna sio kama mzigo nao.
Au wewe mzigo unao. Benki yako inapumua vizuri.
Hapana, ila kwenye issue ya support ni mtu mwenyewe. Unajua msaada sio lazima. Yaani kuomba msaada upewe sio lazima upewe. Sio haki yako.
Lakini si mpenzi wako?
Yeah, kuna issue ya kuwa mpenzi, mchumba na kuwa mume. Mtu ambaye anafaa kuhudumiwa 100% ni mke aliyeolewa. Kwa mwanaume anajua kabisa huyu nimemuoa ni mali yangu. Lakini ukisha kuwa mpenzi, hujaolewa, mpenzi ana uwezo wa kusapoti anapotaka yeye. Mfano baby na 500,000, okay, na 200,000 nitakupa. Ila sio lazima kwamba baby usiponisapoti mimi nini, hapana. Kwa hiyo unapohitaji kupewa sapoti, kwanza uwe na pesa yako mwenyewe. Na unapoenda kwa mtu ili akupe support, usiwe na matarajio 100% kwamba huyu mtu atanipa support. Nenda kwamba ikitokea akanipa it's okay, ikitokea poa. Kwa hiyo haijawekwa 100% kwamba mpenzi wangu lazima ni support, hapana. Ikitokea akanipa sawa, lakini behind the scene lazima mimi sasa nipambane. Niwe na changu kwamba ikitokea okay nimefeli, anaweza kuniongezea, lakini sio kwamba lazima ni support. Hata sipo ni support ni sawa.
Okay. Pesa kubwa ambayo umeshawahi kupewa na mpenzi wako ni kiwango gani?
Pesa kubwa.
Kwamba hapa kweli alinipa ya pesa kubwa hapa.
Milioni 5.
Milioni 5. Kweli?
Yeah.
Sasa hawa wanaolipwa wanaopewa milioni 70, 100, 50 wanawezaje?
Inategemea sana mtu ambaye upo naye kwenye mahusiano. Huwezi kuwa na mwanaume ambaye uwezo wake ni wa kukupa milioni 5 umlazimisha akupe milioni 70. Wewe kama una mwanaume ni mheshimiwa mkubwa huko, ana makampuni, milioni 70 kukupa it's okay. Lakini huwezi kuleta na kijana ambaye uwezo wake bado, uwezo wake labda kupata milioni 1, afu mlazimisha akupe milioni 70. Yaani kila mtu atakula kwa urefu wa kamba yake. So ukitaka maisha ya pupa na wewe katafuta hao wa kukupa milioni 70, milioni 100, lakini ridhika na kile unachopewa. Yeah.
Sasa kwa wale wanawake ambao hajaolewa na anataka ahudumiwe 100% na analalamika na yuko tayari kuondoka kwenye mahusiano aliyokuwa nayo kwa sababu ahudumiwe 100%, wale unawazungumziaje?
Watatumika sana. Watatumika sana maana karne hii tuliopo hakuna mwanaume kwanza anataka kuoa mwanamke mzigo. Ya, hakuna mwanaume anayetaka kuoa mwanamke ambaye ni mzigo. Kwa hiyo wewe ukitegemea kwamba upate mtu wa kuhudumia 100%, hapana. Amka, pambana. Hata binti unayeniangalia saizi, amka, jipambanie wewe, pambana, kuwa na ndoto zako, kuwa na vitu vyako unavyofanya. Maana saizi tunakuelekea ajira hamna, hata wewe umesoma kiasi gani, kama una connection ajira hamna. Kwa hiyo unavyosoma jitahidi uwe na talent yako. Kama ni kusuka, jifunze kusuka. Kama ni mambo ya modeling, jifunze kutembea kuwa modeling. Kama ni mambo ya kupika keki, jifunze, uwe na kitu chako ambacho hata ukimaliza shule Unaweza kikakuingizia pesa, lakini usitegemee kwamba nipate mwanaume anihudumia 100%, haipo.
Okay.
Yeah, kwa hiyo lazima upambane na wewe uwe na kitu chako.
Pesa mwanamke hailiwi.
Inaliwa. Yaani pesa ya mwanamke inaliwa endapo utamheshimu, utamsapoti. Sijasema sapoti ya kila kitu. Endapo labda baby na shida na 50,000 ukanipa. Siku hata ukiwa una shida, mimi kukupa 30,000, 40,000 nakupa. Lakini ni kutokana na wewe ulivyojiweka. Huwezi kuniomba hela yangu nikupe wakati una cheat, mambo mengi, hunisaidii, hapana. Kwa pesa inaliwa endapo mwanamke anaona huyu mtu yuko sahihi, nikiwa nacho au nikiwa sina ananisaidia. Kwa hiyo na mimi siwezi kuona amekwama, ninacho kumsaidia.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo hela yako ishaikuliwaga na mwanaume.
Yeah.
Kama kiwango gani?
Sasa kuliwa mimi simpi pesa, yaani kwamba eti nampa pesa chukua, hapana. Labda nimeona kitu kizuri nimnunulie nguo, viatu, vitu kama hivyo. Saa nini, lakini sio kwamba eti nimtumie tu hela, hapana.
Unaamini ambao wanahudumia wanaume, unaamini kwamba ni wanawake ambao wana mapenzi ya kweli kwa wanaume zao? Unaamini hivyo?
Yaani unajua unavyosema kuhudumia mwanaume, sijaelewa hapo kwamba yani anamhudumia kwa kila kitu, kula, kuvaa.
It means kwamba yeah, yani kuvaa, kwa sababu mwanaume kwa muda wote anakuwa labda let's say ana
Sasa inategemeana. Kuna mtu wakati anacho alikuwa ananisupport, alikuwa ananisaidia.
Ndio mmeanza mahusiano alafu ana na akakwambia bwana, mimi sikiliza, mimi nimeshuka. Sawa, tumeanza mahusiano lakini mimi siko vizuri.
Siwezi kukuhudumia. Yaani hilo hapana. Siwezi kukuhudumia, ila siwezi pia kuwa mzigo kwako. Najua huna afu nikuombeombe, hapana. Ila kukuhudumia nikupe vyangu, hapana. Yeah.
Okay. Noma sana. Depression zinawachukua sana wanawake wengi kwenye mahusiano.
Yeah.
Wewe ishe kulamba hiyo? Ushe kukutanaga na depression yoyote?
Yeah, mwaka fulani. Ya kimahusiano? Yeah, miaka fulani nyuma.
Ilikuwaje?
Nilikuwa tu na mtu tuna date miaka hiyo, ikatokea nipata skendo yake ikaniuma, ko nilikaa mpaka kuja kuwa sawa ni kama mwaka mmoja hivi. Ko ila nilijifunza vitu nikajua okay, kumbe mwanaume hupaswi kumpenda. Yaani hutakiwi kupenda sana, penda kwa kiasi. Yeah.
Mwanaume unatakiwa umpende kwa kiasi, usimpende sana.
Yaani muheshimu tu kwamba huyu mtu namheshimu, yupo kwenye maisha yangu, ananisaidia 1 2 3, lakini usimpende. Yaani ukimpenda sana afu akajua atakuumiza. Yaani muheshimu tu, mpe respect basi.
Okay. Na moja kati ya tukio baya ambalo lilikutokea wakati una depression ilikuwaje?
Tukio baya?
Kwa hizi depression zimenipeleka puta. Noma.
Tukio baya. Sikuwa na tukio baya, ni ile tu kulala ndani, kuumia. Unajua mimi ni mtu fulani ambaye naweza kuwa napitia maumivu mengi, lakini nikitoka hivi nje tunacheka, ila nikirudi ndani huko ndo nitalia. Kwa hiyo hamna tukio ambalo linifanya kwamba eti ni baya sana au ili ilikuwa hivi, hapana, ila tu ni yale maumivu na baadaye yaliisha, namshukuru Mungu.
Okay. Noma sana. Umeshawahi kutamani kumiliki gari, si ndio? Hiyo ni ndoto ya kila mtu. Unaamini kwenye harakati zako ndo zitaleta gari au unaamini kwenye harakati za mwanaume ndo zitaleta gari?
Harakati zangu. Yaani mimi nikishajitengeneza nikawa ni mwanamke fulani ambaye nina ushawishi, nina maisha yangu na biashara zangu, mtu kuja kunipa gari ataona normal. Sababu tayari nipo kwenye hizo level za kupewa gari. Unaelewa? Na pia hata kama asiponipa huyo mwanaume, naweza kupambana mwenyewe nikapata gari.
Okay. Kwa hiyo tusililie bahati za wengine.
Yalilia bahati yako. Yaani tusitegemee watu. Mtu anabadilika muda wote ule. Mtu anaweza kukupenda leo, kesho akakuchukia. Kwa hiyo jipambanie wewe. Kama ni utajiri, jitahidi uwe nao wewe. Sababu ukitegemea utajiri wa mtu mwingine ndio kudhalilishwa. Yaani dharau. Kwa hiyo jipambanie uwe nacho wewe, afu ndo utake sasa usaidizi. Lakini sio huna afu unataka usaidizi, ni ngumu.
Wewe unaweza kudate na mwanaume mchoyo?
Hapana.
Why?
Mtu ushakuwa mchoyo, kwa nini tudate? Yaani unajua mtu mchoyo ni kwamba chake chake chako chake. Sasa ukishakuwa mchoyo, hata kwenye urafiki tu mimi sipendi mtu mchoyo. Yaani ukishakuwa mchoyo nikakuona wewe ni mchoyo, hatuwezi kuendana. Sababu nina shida unashindwa kunisaidia. Au tumetoka out kila siku unataka ulipiwe chakula. Kwa hiyo hatuwezi kuendana maana mimi sina roho hiyo.
Okay. Kumbe.
Yeah.
Umeshawahi kwenda kwa mganga kwa ajili ya kumloga mwanaume atulie kwenye mahusiano yako?
Ah, hapana. Sijawahi.
Tunaamini kwenye Mungu zaidi.
Yeah, tunaamini kwenye Mungu zaidi, pia uchawi upo. Siwezi kusema sitawahi kwenda maana maisha bado yapo. Kwa hiyo huwezi kusema sitawahi kufanya hichi kitu. Sijui mbele yangu itakuwaje, ila kama itatokeaga kwamba lazima niende hivi nipate tiba au niende hivi, it's okay, nitaenda. Ila sio kumloga mtu au kufanya mtu anipende, maana mapenzi yanakujaga automatically. Hamnaga mapenzi ya dawa. Ingekuwaga ni hivyo basi ungekuwa ukimwona mdada mrembo unaenda kwa mganga akupende. Ila hivyo vitu siamini. Ila labda kama naumwa au kuna kitu kimenitokea, kama kuna ulazima wa kwenda huko, nitaenda. Kikubwa siendi kumfanyia mtu ubaya. Ila pia naamini katika Mungu.
Okay.
Yeah.
Wakati tunakuwa tulikuwa tunatamani kuwa na mwanaume aina gani?
Mimi
Wakati tunakuwa kila mtu wakati anakuwa alikuwa na picha yake. Kama mimi nilikuwa na picha ya mwanamke fulani mwenye shepu, mweupe, kapanda hivi, ana miguu fulani ya chupa ya bia wanasemaga safi. Okay, ningetaja brand lakini siruhusi.
wakati
Chupa fulani hivi ambayo miguu imenyooka, mimi ndio ilikuwa picha yangu. Wewe ulikuwa na ndoto ya kuwa na mwanaume wa namna gani wakati unakuwa?
Na mwanaume niliye naye saizi.
No, watu au tukitaja sifa kidogo kama tutapoteza hivi.
Hapana, upoteze, lakini kila mtu anapenda mwanaume ambaye anamsikiliza.
Okay.
Anayemheshimu, akivaa anapendeza. Yeah, kwa hivyo hapo. Hakuna sijui eti mwanaume mrefu, sijui mweusi, hana kitambi. Mimi kikubwa unanisikiliza, unanisapoti, unaniheshimu, basi.
Umeshawahi kuingia kwenye mahusiano kwa sababu ya rafiki? Ushawishi wa rafiki?
Sekondari.
Ilikuwaje?
Alikuja tu akaniambia, Rachel, kuna mkaka akakuona, akakupenda. Afu ni mzuri, unajua shule nzima yule ni handsome. Ah, kaangalia kweli. Kwa nikajikuta tu nimempenda automatically. Yeah.
Wow, noma sana, noma sana. Ukubwani haijai kutokea.
Ah, ukubwani hapana. Yaani ukubwani ile siwezi kudate na wewe kama sina hisia na wewe. Kama nakupenda utaona, ila kama sikupendi hapana.
Okay. Noma sana. Hii ni Batani. Leo niko na Rachel, tunapiga story nyingi zinazohusu maisha yake, pia kiwanda cha burudani, lakini pia story mob ziko hapa kwenye Batani leo. Rafiki ameshawahi kuzingua?
Yeah.
Ilikuwaje hadi akazingua?
Yule rafiki bwana alinizingua vitu viwili.
Okay.
Kitu cha kwanza nakumbuka kuna kipindi nilikuwaga sina simu, smartphone. Alafu nilikuwaga na account yangu ya Instagram ina followers kama 45,000. Sasa kwa enzi hizo ni nyingi sana.
Nyingi sana.
Sasa nikawa nimechukua simu yake, nimeingia kwenye account yangu, yaani nime login kupitia simu yake. So hiyo siku nimekaa nasema hebu ngoja niangalie account yangu, niangalie ni post picha. He, kuingia nakuta account imefutwa, hamna picha hata moja.
Why?
Kumuuliza rafiki yangu ananiambia mimi sijui, alafu baadaye miaka ikapita kama miwili akaja akanambia mdada mmoja akanambia, Rachel, kuna rafiki yako, sitamtaja jina, kuna rafiki yako mmoja fulani fulani alichukua akaunti yako akauza. Kwa hiyo hicho kitu kiliniuma sana yani.
Maskini.
Iliniuma nikasema why alifuta picha zangu zote, alafu kwa nini alichukua akaunti yangu, yaani alikuwa anawaza nini? Ingawaje kwa mtu akisikia anaweza kuona kitu cha kawaida, lakini iliniuma. Ya tena akafanya tukio jingine, nakumbuka niliwahi kumtambulisha kwa aliyekuwa boyfriend wangu enzi hizo. Sababu boyfriend wangu akaniambia, Rachel, kipindi hicho sijaja Dar. Naenda Dar, nataka nikuletee zawadi. Nikamwambia na rafiki yangu yuko chuo, sitokitaja hicho chuo. Labda nikuunganishe naye akusaidie kunichagulia zawadi.
Ha, bara nimekaa mwisho wa siku nakuja kusikia wanadate naye. Nikakausha tu, ila kitu nikuja kujifunza kwamba usiamini marafiki. Yaani kama una kitu chako ambacho unajua kitu cha muhimu, kifanye kiwe private. Yaani don't trust anyone. Rafiki ni mtu ambaye anakuchekea hivi lakini hakupendi. Sijasema marafiki wote, lakini ukibahatika kuwa na rafiki mzuri, mtunze, ila marafiki wengi sio watu. Yeah.
Okay. Tulianza kwenye gia, tulianza tu kwenye maswali. Na watu wanatamani kujua we ni mtu wa wapi, mtoto wa familia, watoto wangapi, kabila gani, hata kama siku shemeji akazingua tu aje kutoa mahali hapo.
Mimi ni mtoto wa tatu kwenye familia ya mzee Ayubu, na dada yangu na kaka yangu na wadogo zangu wawili. Nimezaliwa Mara, Tarime. Mimi ni Mkuria. Najivunia kabisa kuwa Mkuria. Yeah, hivyo.
Wakurya ni wakorofi sana, sio wanawake sio wanaume. Wewe ukiwa na hasira mara nyingi unafanyaga nini?
Ni mimi nikiwa na hasira, nakwambia kweli, sisi Wakurya ni ile tu tumetengenezewa hilo jina kwamba ni wakorofi, lakini Wakurya sio wakorofi. Wakurya ni watu ambao wamenyooka, black black, white white, na wapendi dharau. Yaani ukitaka kugombana na Mkuria, mdharau, na ndio tu kwa hivyo. Sasa watu wengi hawapendi kuambiwa ukweli. Ukimwambia mtu ukweli, anaona huyu mkorofi, huyu nini. Ila Wakurya ni watu wamenyooka sana sana.
Okay.
Yaani katika watu ambao nawapenda hata na nije niolewe nao Wakurya.
Kweli?
Sababu wanaume wa Kikurya kwanza ni mahandsome, wachapakazi, wanajituma.
Kweli au ndo kabila lako nalisifia?
Serious, hapana, sisifii.
Okay, wanaume wa Kikurya.
Ya, ni wachapakazi, ni wazuri, wanajituma. Yaani ukimkuta mwanaume wa Kikurya yupo kwenye kazi, kazi kweli. Ukimkuta anakula bata, bata kwa angalia mkoa wa Mara, vijana wengi wameendelea, wana hela. Kwa hiyo Wakurya wana mbingu yao, nawapenda sana.
Umeshawahi kufanyia dharau na ukaamini ni dharau afu ikakukata kinoma?
Dharau. Yeah, nishawahi kufanyiwa.
Ilikuwa?
Ni sio dharau sana, ila ni tuliongea na rafiki yangu sana tukutane sehemu fulani wa kike tupige picha, afu ile nampigia simu anakata. Anakata afu asemi sababu, nikaona huyu hafai, nikamcut off.
Okay. Noma sana. Hii ni Tobatani, leo niko na Rachel, tumepiga story nyingi. Anything ndo tunamaliza ujue.
Cha kumalizia tu ni vijana wanaonitazama, mabinti, watoto wa kiume, msichoke kupambana. Maisha ni mapambano, hakuna atakaye kusaidia kuja kutimiza ndoto zako. Kwa usichoke kupambana, hujui utatokea wapi. Kwa pambaneni na msichague kazi. Yaani kama unajua una malengo fulani, usichague kitu cha kufanya kwamba watanionaje. Fanya, jitahidi. Kuna watoto ambao wenyewe wametoka familia ambazo ziko vizuri, yeye hata akimaliza shule anapewa mtaji. Alafu kuna wewe hapo unanitazama.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.